Chukua muda wako wa imani, tuingie kwenye maombi ya kusambaratisha kila nguvu za giza. Inua imani yako, sogea katika maombi, Mungu atakusaidia. Ondoa hofu, ondoa mashaka. Adui anaweza katumia roho ya hofu na mashaka ili kukudhoofisha. Usikubali kudhoofishwa na hofu na mashaka. Ondoa mashaka na hofu. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu atakusaidia. Haijalishi watesi wako wametumia silaha gani kukudhuru au kukutegea mitego. Inua tu imani kwamba Mungu hakuna neno gumu la kumshinda. Nataka nikwambie, ndani yako ipo nguvu. Ndani yako uko ushindi. Mungu anataka tuone ushindi tu. Mungu anataka tuone kuwa yeye yuko pamoja nasi katika kila jambo. Neno la Mungu linaongeza imani na kututia nguvu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 19, tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Nataka nikwambia kwamba haijalishi umetumiwa kitu gani ili kikudhuru, kwa maombi haya na imani hii, chochote kitakachotumwa au kilichotumwa kwako hakitafanyikiwa. Hata kama walikituma kama tego la kukanyaga, hata kama kuna nazi walivunja njia panda, kuna upepo mbaya walituma, kuna watu waliwatuma kama mawakala au maajenti kufuatilia maisha yako, kuna ugonjwa ambao wameutuma kwako, kuna taarifa fulani ambazo wanazichukua kwenye maisha yako. Mungu tuliye naye ni mkuu sana. Tukisimama vizuri katika imani na tukamwamini Mungu, Mungu atatusaidia katika mambo yote. Yeye yuko pamoja nasi. Anasema kwenye kitabu cha Mathayo sura 18 mstari wa 18, amini nawaambia, yoyote mtakaofunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni, na yoyote mtakaoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa na mbinguni. Neno hili liwe kwako. Mungu ametupa mamlaka ya kufunga mambo duniani na mbinguni yanakuwa vivyo hivyo, na kufungua vivyo hivyo na mbinguni yanakuwa yamefunguliwa. Hivyo unayo mamlaka kutumia kinywa chako na imani ya kufunga chochote. Na kama mamlaka yako au imani yako ndogo, ungana tu na maombi haya. Tumia hata mamlaka ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Utamuona Mungu atakusaidia. Utaona Mungu ataenda kuwapiga maadui zako kama kitu kidogo. Usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe. Yesu alikuja ili kuzivunja na kuziangamiza kazi za Ibilisi. Imeandikwa kwenye kitabu cha Injili ya kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura 3 mstari wa 8. Kwa kusudi hii mwana wa Mungu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura 3 mstari wa 8. Hivyo tambua kwamba Yesu alidhihirishwa kwenye maisha yetu ili atusaidie kuvunja kazi zote za Ibilisi. Nini cha muhimu kwako? Vaa tu silaha. Sawa na kitabu cha Waefeso sura 6 11 na 12. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za adui, hila za yule Ibilisi shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni katika mamlaka ya kiroho. Kwa hiyo tunayo nguvu ya kwenda kumshinda yule adui katika ulimwengu wa roho. Tunao mamlaka kumshinda yule adui katika ulimwengu wa roho, ambaye ni adui shetani anayefanya kazi kwenye giza, anayefanya kazi katika majeshi ya mapepo wabaya. Mungu atatusaidia. Tambua jambo hili ya kwamba kwenye vita yako hiyo hauko peke yako. Wako malaika wanataka wasikie unasema nini. Niko mimi mtumishi wa Mungu na kusindikiza kwa imani. Katika kila utakaoliomba utaona Mungu anakusaidia. Na kama umepata ataki ziko ndani ya mwili wako, utaona miayo unaanza kupiga, utaona kuna vitu vinakuachia, utaona kuna vitu vinavurugika kwenye tumbo, kama walikutumia kwa njia ya ndoto, walikutumia kwa njia ya chakula, kama walikutegea mitego kwenye miguu, utaona miguuni kuna vitu vinakuachia, utaona kuna madhabahu za kipepo zinaondoka ndani yako. Amini kwamba nguvu ya Mungu iko mahali hapo. Amini kwamba uwepo wa Mungu uko mahali hapo. Tambua kwamba uwepo wa Mungu ambao hauna upinzani uko pamoja na wewe. Nisaidie sasa kuinua imani yako. Kama unaweza kuweka mkono wako mmoja kifuani na mwingine ukainua juu, au ukasogeza sauti hii mahali penye tatizo lako, na utaona kuona Mungu anavyofanya kitu kwenye maisha yako. Mungu, nakushukuru kwa sababu haujawahi kushindwa. Umetupatia jina la Yesu ili liweze kuangusha kila kazi za giza, ili liweze kuangusha kila mipango ya shetani. Nami ninakuomba Mungu, kwa mamlaka ulioweka ndani yangu, naingia katika ulimwengu wa roho ili kwenda kukabili na kuangusha kila falme za kipepo. Naungana na mtu huyu kwa njia ya sauti, ninamhamisha katika ulimwengu wa roho, naihamisha nafsi yake katika ulimwengu wa roho. Ninaenda huko huko ambako amefungwa, alikonaswa na hiyo mitego, alikonaswa na hiyo mitego ya adui, alikonaswa na hiyo mitego ya waganga na wachawi, alikonaswa na hiyo mitego ya mizimu, alikonaswa na hiyo maagano.
Ya kiti, maagano ya kipepo kwenye familia. Wengine wana roho za kulisi, wengine wana miungu ya kulisi, wana uchawi wa kurithi. Pengine kuna mtu unanisikia, miungu inakufuatilia, madhabahu inakufuatilia, kiti kinakung'ang'ania, mikoba inakung'ang'ania. Nimesimama hapa kama mtumishi wa Mungu kuja kufyeka na kuangusha kila kilichounganishwa na wewe. Chochote ambacho ni cha shetani, chochote ambacho ni cha kibahari, chochote ambacho ni cha majini kimekaa ndani yako. Naenda katika ulimwengu wa roho, natangaza kila jini anayekuunganisha, kila jini ambayo yuko ndani yako, kila uchawi ambao umekaa ndani yako, kila mapepo ambayo umekaa ndani yako, kila nguvu za giza, kila nguvu za kichawi na kiganga, kila nguvu za wakuu wa anga, roho za kichama, roho za kifrimason, naziangusha kwa jina la Yesu. Chama chochote ambacho umeunganishwa, iwe kwa maneno, kwa ndoto, kwa picha, kwa mawazo, na kutoa huko, iwe ni kwa zawadi, umepelekwa kwenye bahari, umewekwa katikati ya bahari, umeunganishwa na majini, wengine majini maaba, wengine majini subiani, majini makata, maimuna, na piga na kupindua utawala wao katika jina la Yesu, wakuachie. Haya, moto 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 moto. Tayari kuna nguvu inapita, tayari kuna nguvu inapita. Kuna mwingine unasikia kichwa kama kinapepesuka, unasikia kama unaona kizunguzungu, unasikia unaanza kupiga miayo, unasikia kama makelele. Natuma moto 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 moto, na huo ugonjwa ambao umeutuma kwako, na hilo tatizo ambalo umelituma kwako, huo mkosi ambao umeutuma kwako, na ulipua na kusambaratisha, na sambaratisha nguvu za giza, na sambaratisha nguvu za giza, maana imeandikwa hakuna uchawi wala uganga juu yetu. Natangaza juu yako hakuna uchawi wala uganga. Kila uchawi wa kitabu na uvunja, kila uchawi wa maneno na uvunja, kila uchawi wa mazindiko na uvunja, uchawi wa kuzuia watu wasipate chochote, uchawi wa kuwapukutisha watu na uharibu, uchawi wa kelele, uchawi wa manunguniko, uchawi wa kukataliwa, toka! Yes, hilo tego nalitegua, huo mtego na utegua juu yako, huo mtego wa mapepo na utegua, huo mtego kwenye kitovu na utegua, huo mtego kwenye kiuno na utegua, vitu vinavyotembea tembea na kuhama naondoa, toka! Yes, toka! Panda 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 panda, chemka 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 chemka. Wengine umeunganishwa na roho ya nyoka, hilo joka naliondoa ndani yako, toka kwenye kichwa, toka kwenye mgongo, toka kwenye miguu. Uliyekamata nyayo, uliyekamata nyayo, achia nyayo hizo, achia hatua hizo, achia kwa jina la Yesu. Hiyo miguu naifungua, hiyo miguu iliyowekwa minyororo naifungua, hiyo mikono ambayo imefungiwa isipokee uchumi, isipokee ndoa, toka! Yes, toka kwa jina la Yesu. Achia mikono, achia kwa jina la Yesu. Mwingine kidole cha pete kile cha mkono wa kushoto unasikia kinauma, unasikia kimefunga, na kufungua kwa jina la Yesu. Navua hiyo pete, navua mkataba, navua mkataba, natuma malaika ongeze nguvu, natuma malaika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka wewe roho chafu. Yes, yes, asante Bwana Yesu. Toka wewe roho chafu, naona kuna nguvu hapo. Toka wewe roho chafu, toka kila roho chafu, toka kila roho chafu, toka kila roho chafu. Ninapiga, toka, hauna mamlaka. Toka wewe roho chafu, toka wewe mikataba, na ipangua mikataba yote ya giza, kila ulipokuandikia, kila maagano, maagano ya mahusiano, maagano ya kindoa, maagano ya mtu ambaye uliwahi kuwa naye zamani, kumbe akawa ametumia nyota yako ili afunike na maisha yako, ili aanze kuendelea yeye, na kufungua kwenye hizo kamba, na kufungua kwenye muunganiko, na kufungua huko walikokuweka, walikoifunga nyota yako. Toka wewe pepo, toka cha nyota ya uchumi, toka cha kibali cha mtu huyu, toka cha nyota yake, mahali popote walipokuweka na kuita njoo, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, na kutoa kwenye hayo mandoto mabaya, mandoto ya kukimbizwa, mandoto ya kukabwa, mandoto ya wanyama, mandoto ya kipepo, mandoto ya zinaa, toka, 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 kurudishwa kijijini, toka kwa jina la Yesu. Maagano ya shule, toka kwa jina la Yesu, na kufungua hivyo vifungo, na sambaratisha nguvu za giza, na zirudisha kwa alizozituma. Toka nguvu za giza, hamna mamlaka. Na yeyusha hizo nguvu za giza, na yeyusha hayo maumivu, huo ugonjwa, hilo tatizo alilolituma kwako, hiyo hofu aliyokuingizia, hiyo roho ya kukata tamaa, ya kuchoka, huo uzito kwenye moyo, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Toka, achia familia yake, toka roho ya mafarakano, malumbano, toka kwa jina la Yesu. Ninayapiga roho ya kutokusamehe, roho ya uchungu, pepo la uchungu umeingiziwa, na aliondoa hilo pepo la uchungu, na aliondoa hilo pepo la uchungu. Roho ya kudhulumiwa haki zako, toka, achia haki ya mtu huyu, Achia nyota yake, achia majibu yake, achia matokeo yake, na kufungua kwenye kila kamba, na kufungua kwenye kila minyororo, maana ninao mamlaka kwa jina la Yesu. Napotamka hivi, naamuru kwa jina la Yesu, chochote kilichokukamata kikuachie. Kama umeweka nafsi yako kwenye bahari, naita nafsi yako, njoo kwenye hiyo bahari, njoo kwenye hiyo bahari, kwenye hilo ziwa, kwenye hayo maji, uchawi wa majini na uvunja na uzimisha kwa jina la Yesu, na upiga kwa jina la Yesu, na haribu kila uchawi wa Kiarabu, kila uchawi wa Pemba, kila uchawi wa popote pale, wa Tanga, wa mkoa wote ule, wa nchi yote ule, wa Kenya, na uharibu kwa jina la Yesu, wa Kongo, na ufunga kwa jina la Yesu. Ule uchawi wa milimani unaokufuatilia, toka, toka kwa jina la Yesu. Yes, na kuweka huru sahihi. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu. Mwingine unaweza ukakamata kidole chako cha pete, mwingine ukakamata kitovu chako, mwingine ukaweka mkono kwenye kichwa chako, mwingine unaweza ukaweka mkono kwenye miguu yako. Inategemea na kuna ishara gani ambayo ulikuwa unaiona wakati nakuombea. Mahali popote ambapo uliona ishara fulani au kuna nguvu inapita, unapiga miayo, kamata mdomo huo. Unasikia kama kuna vitu vinatembea tembea kwenye mwili, unasikia kama kuna hali ya kuchanganyikiwa, unasikia kuishiwa nguvu. Nguvu ya Mungu iko hapo, inakuhudumia, inakuhudumia. Naunganisha mkono wako na mkono wangu hapo hapo ulipo, naunganisha huo mkono wako, sio wa kawaida. Nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita, hiyo inapita, hiyo inapita, hiyo inapita. Usione kawaida, upo uwepo wa Mungu. Mungu hajanituma kwa bahati mbaya. Mungu hajanituma kwa bahati mbaya. Ninaona Mungu akiwafungua watu magonjwa mazito, Mungu akiwaponya watu shida nzito, Mungu akiwaokoa watu kwenye aibu nzito, Mungu akiwarejesha watu kwenye ufungulivu wa ladha maisha yao. Katika jina la Yesu, kila roho ya uchungu wa maisha naiondoa na kubariki na kufungua kwa jina la Yesu. Mungu akupe wepesi. Pokea kibali, pokea ufungulivu. Mungu akufanyie njia mahali pasipokuwa na njia. Kwa jambo lolote ambalo ulikuwa umekwamishwa, kuanzia sasa natamka kwa tamko la mbinguni, upokee ufungulivu na ukafanyikiwe. Watu muhimu waje kwenye maisha yako kwa jina la Yesu, amen. Maombi haya sio maombi ya kawaida. Ya ombe ukiwa umepata utulivu, na omba ukiwa umekaa mahali pazuri. Rudia hata mara mbili mara tatu. Uwe tu kama ni mtu ambaye umeamua tu kusimama na maombi. Nakwambia kila kifungo kitadhihirika na kuondoka. Zama tu, yani funika macho yako, uwe ni kama unapokea maombi na muombezi anakuombea moja kwa moja. Utaenda kuona Mungu anakufungua. Umesikia kuhudumiwa na kufunguliwa. Unasema, mtumishi wa Mungu, nahitaji kujiambatanisha na sadaka yangu kwenye ibada hii ya ufungulivu. Karibu kwa sadaka yako ya ufungulivu, sadaka ya kuangusha na kusambaratisha kila nguvu za giza, kwa namba ambayo inaonekana kwenye skrini yako iliyoandikwa sadaka. Kumbuka ni sadaka ya hiari. Kama hauna wala sio jambo la lazima, lakini kama unayo unaweza ukajiunganisha kwa imani ili maombi yaweze kusindikizwa na nguvu za Mungu, na utaenda kuona Mungu akikusaidia na amani ya Mungu itarejea kwa kasi ndani yako. Lakini pia unaweza kunifuatilia zaidi kwenye mitandao ya kijamii kwa kuandika Maombi ni Dawa. Na kama uko YouTube wakati huu, na kuomba tafadhali, ili uende kupokea vipindi vya kiroho, bonyeza hapo palipoandikwa subscribe. Minya hapo hapo. Kama uko YouTube kuna mahali pameandikwa subscribe, minya mahali hapo, minya hiyo kengele. Maombi yote nikiyatoa utayapata kirahisi. Lakini pia wewe unanifuata kwa njia ya TikTok, unaweza ukabonyeza alama kujumlisha ukawa umenifollow na ukawa mmoja kati ya wanafamilia wa Maombi ni Dawa. Facebook vivyo hivyo, unaweza ukabonyeza alama ya kupenda ili uendelee kubarikiwa zaidi. Mungu akutendee mema